KEWA TV. Ni ya uhakika.
Ni siku ya pili katika maombolezo na simanzi katika familia hii ya Michael wa Zabron Singers, na hii leo mwili wa ndugu yetu mpendwa wetu umewasili katika ardhi ya manispaa ya Kahama. Hakika ni simanzi mara baada ya kupokea taarifa jana usiku wa kuamkia jana tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2024 kuwa ndugu yetu Michael wa Zabron Singers hatuko naye tena duniani, na hii ni kwa sababu ya changamoto aliyopata katika moyo wake. Siku ya Jumapili ndugu yetu Michael tunatarajia kumpumzisha katika makazi yake ya kudumu na ya milele katika manispaa ya Kahama.
Tunamshukuru Mungu, tumetoka Dar es Salaam mpaka hapa na tumefika salama na mwili umewasili hapa Kahama. Taratibu zingine za kama zilivyopangwa zinaendelea. Tunamshukuru tu Mungu kwamba mambo yanaenda vizuri, na kikubwa zaidi ambacho ni Jumapili tunategemea kwamba tutakuwa tunamlaza mwenzetu, tutakuwa tunafanya sherehe yake ya mwisho. Tunajua kama sherehe zinakuwaga ni ile ya kuzaliwa na kuna sherehe nyingine ya mwisho ambayo mtu anaenda. Tunamshukuru tu, tunamshukuru Mungu kwa yote.
Okay. Sawa, jana tulipata kidogo story fupi alipoanza kupata changamoto za kiafya, mlikuwa mnaelekea Nairobi. Lakini pia tukapata taarifa ya kilichotokea. Mapenzi yake Mwenyezi Mungu tunasema. Labda wewe ni katibu wa Zabron Singers, unawezaje kumwelezea Michael wasifu wake ulikuwaje katika utendaji kazi, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unasimamia kazi zote za Zabron Singers?
Hata jana nilikuwa naongea na watu nikawaambia Michael mimi sina namna yoyote ambayo naweza nikamuelezea, kwa sababu Michael alikuwa kila kitu kwetu. Yaani unavyoiona Zabron au unavyoiona familia yetu, Michael alikuwa kila kitu. Kwa hiyo hata hakuna kitu ambacho naweza nikakisema na kingine nisikiseme. Alikuwa ni kiongozi mkubwa wa familia, lakini kiongozi mkubwa wa kundi. Na hiyo nikisema hivyo tu ndo kila kitu.
Okay.
Yeah, nafikiri watu ambao wanaweza wakamuelezea zaidi ni watu wengine ambao kama unavyowaona walivyokusanyika hapa wanaweza kumuelezea zaidi, lakini mimi Michael kwenye familia, maisha yetu ambayo tumeishi, alikuwa kila kitu kwetu. Hakuna kitu ambacho naweza nikasema hajafanya hiki hajafanya.
Okay. Sawa, natamani sana tumzungumzie Michael katika eneo la kusherehekea kile ambacho ametuachia, yani maisha yake hapa duniani. Napenda ni tuzungumze, unakumbuka moment gani ambayo ilikuwa nzuri sana ambayo mlisherehekea naye, mlifurahi naye Michael enzi za uhai wake?
Ni vitu vingi kwenye maisha tumekuwa tukisherehekea mafanikio ya kwake, ya familia, ya kila mtu kwa pamoja. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo tumefanikiwa tuko pamoja. Ni vitu vingi, yani kama una kitu unataka kuongea na mtu ambaye yuko calm, unamtafuta Michael unaongea naye. Kwa hiyo ni vitu vingi sana, mafanikio yote ambayo tumeyapata ni moja ya vitu ambavyo tumesherehekea na yeye. Lakini nakumbuka mara ya mwisho wakati anaingia theater tuliongea na yeye, of course niliongea na yeye nikamwambia unaingia theater. Huwa tuna utani sana mimi na yeye, tunataniana mara nyingi. Nikamwambia wewe ni mwana Yanga, naelewa. Mwana Yanga kwa hii misimu hajapoteza kombe. Hili ni kombe lako unaenda kulipambania. Nikamwambia unakumbuka, kama unakumbuka kuna movie inaitwa Sisu. Ule jamaa alikataa kufa. Nikamwambia naomba usiniangushe. Nenda kapambane, kapambane kwa ajili yetu. Alikubali, lakini pamoja na hayo yote tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndo alikuwa anaweza kuamua yote. Ndo mida mizuri, Michael alikuwa tu yuko salama. Hata tokea nimempokea airport tukapitiliza moja kwa moja Muhimbili, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Alikuwa yuko sawa, tulikuwa tunaangalia mpira pamoja hapo, tunapiga story, maumivu mbalimbali, lakini hakuwa mtu ambaye aliacha kuongea au aliacha kufanya nini. Kila kitu kilikuwa kinafanyika. Hata mambo yake pia alikuwa anaendelea kufanya, yuko hospitali. Mambo ya kazi zake zote alikuwa anafanya. Imetokea ambayo imetokea na tunamshukuru Mungu na hatuna cha kusema, tunamshukuru tu Mungu zaidi kwamba amempumzisha na amempumzisha kwa heri. Tumefanya maombi sana kabla aingie theater. Ule usiku mimi nimelala naye hospitali, tumefanya maombi sana, tumeamka tumefanya maombi. Tunamshukuru Mungu na tuna imani kubwa kwamba amelala salama. Tunamtarajia kumuona siku nyingine tena.
Amina. Jana kuna rafiki yake mmoja nilizungumza naye akasema Michael mbali na kumfahamu kwa vitu vingi vizuri ambavyo kavifanya, ni pamoja na walimpa jina kijana wa mfano. Labda hii tafsiri ya kijana wa mfano, alikuwa anaishi vipi katika kundi la Zabron Singers?
Nafikiri kwa kama watu walimuita kijana wa mfano, ndo kile ambacho mimi nilizungumza mara ya kwanza kwamba Michael alikuwa kila kitu kwetu. Yani ni kimbilio la kila mtu, labda niseme hivyo, alikuwa kimbilio la kila mtu. Ushauri, kuandaa vitu, ni mfuatiliaji wa vitu. Yani ni mtu ambaye yani hata huwezi kumuelezea. Inawezekana unaweza ukawa unasema kwamba hili pengo halitazibika. Kuna vitu kinaitwa total loss. Hii ni total loss tumepata na hatuna namna tunaweza tukairudishaje.
Sawa, twende katika utunzi wa nyimbo zake, nyimbo baadhi ambazo kazitunga. Natamani nijue Michael katika ile hali ya kuanza kutunga wimbo, kitu gani ambacho alikuwa anakipendelea kukifanya kabla ya kutunga wimbo au kabla ya kurekodi wimbo?
Kwenye utunzi alikuwa anapenda kushirikisha watu wengine. Anaweza akafanya kitu akakutumia, akakwambia hebu sikilize hicho kitu, au baadaye akakuita akakwambia kuna kitu kiko hapa, hebu kisikilize. Na mara nyingi amekuwa akishirikiana sana na Mwalimu Japhet kwenye akiandika kitu, mara nyingi alikuwa akipenda kumuuliza kwamba vipi hiki kitu. Of course kumekuwa kuna ushirikiano tu na wa kila mtu kwenye kufanya hivi vitu. Kila mtu alikuwa ana aina yake ya mchango kwenye kundi, na kila mchango wa kila mtu ulikuwa muhimu. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mmoja ya key wa kuliongoza kundi na kulifikisha kundi mahali ambapo lipo sasa hivi.
Okay. Sawa, kuna mwanamuziki mmoja wa nyimbo za Injili nisha kufuatilia mahojiano yake, anasema yeye katika utunzi wake ilikuwa anasoma kwanza Biblia au kupitia kitabu cha nyimbo za tenzi za rohoni anapata idea ya kutunga wimbo. Michael alikuwa anafanyeje? Alikuwa anatumia njia gani kupata utunzi mzuri na bora katika nyimbo zake?
Kwa namna ya utunzi wa Michael yeye kwa sababu alikuwa ana studio, hiyo ndo alikuwa anatumia sana kutengeneza nyimbo. Akiingia studio anaanza kufikiria. Kama nafikiri mara nyingi alikuwa anaanza na alikuwa na mantiki kichwani kwanza kwamba anataka kwenda kufanya nini. Kwa hiyo hicho ndo alichokuwa anafanya. Akishaingia studio anaweza akautengeneza wimbo, utunzi wako ulikuwa sio wa, anaweza akatunga wimbo mmoja kwa siku moja. Anaweza akaingia akaandika mistari mitano, kakaa tena kesho akaandika, kakaa akapita wiki akaandika mpaka anamaliza kazi zake.
Sawa. Rekodi gani?
Kuhusu namna anatunga ni, unajua swala la kiroho kwamba mtu anasoma sana Biblia linabaki kuwa ni yeye mwenyewe. Kile ambacho Mungu amempandikizia kichwani kinakuwa ni cha kwake mwenyewe. Kile alichokuwa anakitoa hicho ndio Mungu alikuwa anamjalia. Sijawahi kumkuta anasoma Biblia. Nakumbuka kuna wimbo mmoja tumewahi kutengeneza tulivyokuwa tuko Kenya. Of course nadhani alikuwa anafanya reference mahali. Kwa hiyo huwa inategemea na pia kwenye utunzi kwamba unataka kitu gani. Yeah.
Sawa, tumalize na Ni wimbo gani ambao utaukumbuka ambao kautunga Michael au kauimba Michael ambao ukiusikiliza unakubariki pia,
Ni wewe.
Ambao aliutunga mwaka gani?
Ni miaka miwili iliyopita.
Kwa nini inakuwa ni wewe? Nini ambacho kinakufanya mpaka ukumbuke zaidi?
Aliimba message inasema kwamba ni Mungu ambaye ni pekee tunaweza tukamtegemea. Kwa hiyo message ilikuwa ni kubwa, lakini pia yeye mwenyewe alifanya vizuri kwenye huo wimbo. Ni moja ya nyimbo ambazo mimi nimekuwa nimezisikiliza, nyimbo alizoimba yeye nimezisikiliza mara nyingi sana. Kwa hiyo wimbo ulikuwa una maneno ambayo yanatia moyo sana. Ndio.
Sawa, mimi nikushukuru.
Kewa TV.